Mtazamaji wa Mudisha TV pamoja na mambo mengine, nipo katika eneo la Mbeli hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, lakini kubwa zaidi nitapata fursa ya kuzungumza na Nabii Isaya. Huyu ni mtu maarufu sana, ni watu wa Mungu ambao mara kadhaa wanaonekana kwa namna ambavyo wamejaliwa na Mungu. Yako mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya kwa hapa Kiteto na nje ya Kiteto na pia nje ya Tanzania hii. Ni katika mambo haya ya kinabii tutapata historia yake kidogo na anachoendelea kukifanya hadi hivi sasa. Habari za sasa?
Salama.
Wewe ni nabii?
Ndio.
Nabii Isaya.
Nabii Isaya ndio.
Hebu mtazamaji angepata kusikia kutoka kwako jina kamili na uko wapi?
Kwa majina kamili naitwa Isaya, niko Mbeli, kitongoji cha Mbeli, kijiji cha Kimana.
Shughuli hii za unabii ulianza lini?
Katika shughuli hii sasa hivi imefikisha takriban miaka 20 nikiwa katika huduma hii.
Na mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa angependa kujua ni shughuli zipi hasa unazozifanya.
Katika shughuli ninayoifanya, ya kwanza nilibarikiwa na Mungu nikiwa kijana mdogo sana kupewa maono. Nilianza kupata maono nikiwa na miaka 8. Maono haya ni maono ya kinabii, maana yake nimepewa uwezo wa kumweleza mtu shida zake bila yeye kusema na pia kutatua hiyo shida. Mungu amenipa uwezo kuondoa mapepo, kuondoa majini na pia kuwakemea watu wanaofanya mambo yasiyoendana na Mungu.
Unaweza ukaona hicho,
Ninaweza nikaona hicho,
na wakati mwingine unamueleza kabisa mtu kitu ambacho kinamsibu,
ninamueleza kabisa.
anajisikiaje?
Watu waga wanajisikia vizuri, na hapa tumekuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna watu wametoka Handeni, kuna watu wametoka Arusha, na pia kuna watu ambayo wametoka Dar es Salaam ambayo nao wanakuja katika huduma hii.
Mtazamaji wa Mudisha TV pamoja na mambo mengine hapa, ningetamani kusikia kutoka kwake. Na wewe hapa unayenitazama, yawezekana unataka kujua yale makubwa zaidi ambayo hujapata kuyasikia aliyeyafanya nabii. Ni kipi ambacho wewe unaweza ukasema kwamba hiki watu wanashangaa?
Kuna vitu vingi ambayo mwanadamu hushangaa. Kwanza neno tu la nabii. Watu wengi huwaga hawakubali nabii. Hawakubali nabii, lakini nitawaelekeza kwamba nabii yupo, kwa sababu hizo ni talanta zinazotoka kwa Mungu, na hizo ni karama ambazo karama zile hakuna hawezaye kuzuia kipaji itokaye kwa Mungu. Kwa hiyo nikueleze tu wewe ambayo hujawefika sehemu nilipo, kule ulipo na ukaisikia sauti hii, amini nabii yupo.
Anasema nabii yupo, yupo hapa Kiteto. Kiteto unaifahamu?
Ndiyo Kiteto naifahamu, ndio kwetu.
Mtazamaji, Kiteto ni moja kati ya maeneo yenye migogoro ya ardhi. Kuna mazito makubwa. Yuko nabii hapa, hebu atuambie kwa nini migogoro Kiteto? Mheshimiwa Nabii, kwa nini migogoro Kiteto?
Tunaweza sema katika hali ya migogoro ya uwazama ya wakulima na wafugaji ulitokana na watu kujitengenezea mazingira ya wifu. Kwa sababu, kwa nini nazungumza ya wifu? Watu walijipendelea upande mmoja, kwamba katika ukulima Kiteto watu walikuwa hawataki kilimo iwepo, lakini wafugaji walitaka iwepo tu sehemu ya malisho ya ufugaji. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kweli serikali yetu ya Tanzania ikiwemo wilaya yetu ya Kiteto wamejitahidi, na hata sisi tulifika hadi katika eneo ambayo tukio ilikuwa inatoka, tukaenda kukamata ile ardhi, tulifanya maombi na Mungu alitusikia.
Kiteto itabaki salama?
Kiteto kwa muda hii imekuwa salama. Kiteto imekuwa salama, Kiteto imekuwa salama, sio Kiteto ya jana.
Unaiona Kiteto miaka 10 ijayo ya namna gani?
Kama sasa hivi tunapoongozwa na mama yetu Rais Samia, utawala ambayo sasa hivi iko Kiteto na vile tulivyoangalia na vipindi vingine zilizopita, tumeona kweli katika zile miaka 10 ambazo zitakuja mbele hivi, Kiteto tutakuwa tunaishi kwa raha.
Kiteto tutakuja kuishi kwa raha.
Mtazamaji wa Mudisha TV, hapa nilikuwa nazungumza na Nabii Isaya, yuko hapa Mbeli wilayani Kiteto mkoani Manyara, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho amekizungumza. Iko siku tutaweza kuzungumza kwa undani zaidi yale ambayo anaendelea kuyafanya. Tunaambia kuna vitu vingi ambavyo amevifanya na vimewasaidia sana watu, na sitaki kuambia ni kipi zaidi, lakini kuahidi kwamba utapata fursa ya kuzungumza naye na wewe utafahamu nini ambacho nabii anakifanya hapa Kiteto. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi. Kwa heri.